Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko ameridhia ombi lililowasilishwa kwake na Kardinali Robert Sarah, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Ibada na Nidhamu ya Sakramenti za Kanisa, kutaka kung'atuka kutoka madarakani. Itakumbukwa kwamba Kardinali Robert Sarah, mwenyekiti mstaafu wa Baraza la Kipapa la Ibada na Nidhamu ya Sakramenti za Kanisa, alizaliwa tarehe 15 Juni mwaka 1945 huko nchini Guinea. Baada ya masomo na majiundo yake ya kikasisi, tarehe 20 Julai mwaka 1969 akapewa daraja takatifu ya upadre. Tarehe 13 Agosti mwaka 1979 Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili akamteua kuwa askofu mkuu na hatimaye kumweka wakfu tarehe 8 Desemba mwaka 1979. Tarehe mosi Oktoba mwaka 2001 Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili akamteua kuwa katibu mkuu wa Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu. Tarehe 7 Oktoba mwaka 2010 Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 akamteua kuwa rais wa Baraza la Kipapa la Misaada ya Kiutu Cor Unum. Tarehe 23 Novemba mwaka 2014 Baba Mtakatifu Francisko akamteua kuwa mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Ibada na Nidhamu ya Sakramenti za Kanisa. Katika kipindi hiki cha uongozi wake amepambana sana na changamoto kuhusu ibada na nidhamu ya sakramenti za Kanisa, akajitahidi kusimamia mapokeo ya Kanisa. Tarehe 20 Februari 2021 Baba Mtakatifu Francisko ameridhia ombi lake la kung'atuka kutoka madarakani. Kumbe ameng'atuka kutoka madarakani akiwa na umri wa zaidi ya miaka 75. Kutoka studio za Radio Vatikani ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.